Malindi Entry Development Group, bado tupo, tunasonga mbele. Malindi Entry tuko, tunasonga mbele, haturudi nyuma, tunasonga mbele, kwa neema ya Mungu tunasonga mbele, ingawa changamoto, tunasonga mbele, mbele mbele, tunasonga mbele, mbele mbele, tunasonga mbele.
Na mtazamaji wa Watamu Super Online TV, tuko katika sehemu ya Malindi. Leo tumetembelea kikundi kinafahamika kama Malindi Entry. Wana mengi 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 sana ya manufaa ambayo wanachama wameweza kupata katika kikundi hichi. Nafikiri ukiangalia kwa nyuma hapo unaona tuktuk hapo. Haya ni matunda ya kuwa katika chama cha Malindi Entry. Sitaongea mengi nikamaliza, wacha tuwahoji wawili wakati ya viongozi wa chama hichi ambao watatujuza mengi zaidi.
Kwa majina naitwa Evelyn Mapenzi, mkaaji wa Kijiwe Tanga. Mimi nashukuru kwa hii chama tumepata faida sana. Nikiwa pamoja na bwanangu tuliomba loan tukanunua tuktuk. Sasa hii tunaendelea vizuri, hata hiyo loan tulimaliza kulipa ya tuktuk. Sasa hii tunaendelea na kuchukua loan kufanya mambo mengine ya nyumbani. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu ya hii Malindi Entry imekuwa msaada katika nyumba yetu, katika maisha yetu. Karibuni sana Malindi Entry.
Kwa majina naitwa Gladys Kazungu, mwanachama wa Malindi Entry Group na serve kama treasurer. Kwa hii chama imenisaidia sana, niliingia 2017 na manufaa yake nimeyaona. Kwanza nilichukua mkopo, mimi nikiwa fundi wa kushona, nikiwa kwa hii chama nikanunua materials za kushona, pia nimeongeza machine za kufanyia kazi. Pia nikachukua loan nyingine, mimi na mume wangu tukajenga nyumba. Kitambo tulikuwa tunakodisha, sasa hii tunaishi kwetu. Hiki kundi imenisaidia sana. Karibuni Malindi Entry, karibuni sana.
Lele kileleni, tunasonga mbele, na liwe liwalo, tunasonga mbele, hata wakibana bado tunasonga mbele, mbele mbele, tunasonga mbele, mbele.
Kwa majina naitwa Patrick Gandhi, mwenyekiti Malindi Entry Development Group na Malindi Furunzi.
Kwa majina naitwa John Randumzai, msemaji wa Malindi Entry Development Group, mkazi wa Malindi, Kisumu Ndogo.
Yes, Bwana John.
Yes boss.
Habari bwana.
Mzuri sana.
Nimependa sana mwanzo jinsi mnavyoendesha shughuli zenu za Malindi Entry.
Asante sana.
Labda Malindi Entry ni group ambayo ilianza lini? Nipatie historia fupi tu ya Malindi Entry ukiwa kama msemaji.
Malindi Entry ni group iliyoanzishwa na vijana waendeshaji pikipiki mwaka wa 2012 Disemba tarehe 8. Wanachama waanzilishi walikuwa 6 ambao ndo walikuja na wazo la kuja pamoja na kuunda chama. Baada ya kuunda chama tukakaribisha wengine polepole mpaka tulipofika watu wanaostahili kupata cheti.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo mlianza watu 6 mpaka sasa tunaongelea watu wangapi?
Tulianza watu 6, sasa tunaongelea watu 24.
Wamekisajili chini ya mwavuli upi? Labda ni chama cha kujitegemea ama ni chama cha kikoje?
Tumekisajili chini ya shirika la kijamii CBO, ya Community Based Organization.
CBO. Okay.
Ndio.
Asante sana Bwana John. Bwana Chairman, chama hichi cha Malindi Entry Development kikiwa na members 24.
Naam.
Naomba nipatie jinsi unavyokiendesha chama hichi. Nazungumzia kuhusu labda changamoto, kuhusu labda unavyoweka ushirikiano wa chama.
Okay, asante sana. Kwanza kuendesha chama haswa cha vijana kwanza sio rahisi.
Ndio.
Timekeeping kwa vijana huwa ni shida, lakini kwa sababu chama kina sheria zake, tukaweka sheria kwamba kila mwanachama inastahili aje by that time, na akikosekana kufika kwa huo wakati, tumeweka mafaini kwa kila mwanachama ambaye ataenda kuvunja hizo sheria.
Umesema kwamba huwa changamoto kubwa ni kuwahi katika mkutano wenye huwa mnaweka. Labda huwa mnaonana wapi, saa ngapi, labda siku gani namaanisha?
Siku ambayo tunakutana kwa chama ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 Kijiwe Tanga.
Na kuchelewa kuwahi mkutanoni. Nikizingatia kwamba chama chenu mnashughulika na mambo ya hela.
Ndio.
Memba amekosea, amepewa mkopo na hajafanya anavyostahili kufanya. Labda nini huwa kinatokea baada ya pale?
Okay. Kila mkopo huwa uko na time frame yake. Mwanachama anastahili kulipa baada ya huo muda, na inaposhindikana baada ya huo muda, huwa tunamtilia fine tena ya 10% ya huo mkopo ambao alichukua. Kwa hivyo kama atakuwa amepitisha muda, kuna 10% ya huo mkopo ambao amechukua. Alafu kuko na timu ambayo tunaita loan committee. Hiyo timu tunaituma kwa huyo mwanachama, anafuatwa aende akalipe ama atoe kitu kile ambacho aliweka kama dhamana ya hiyo loan yake.
Bwana John,
Yes.
mmefaidi sana hela nyingi kutoka kwa serikali. Nazungumzia kuhusu pesa, miradi hii ambayo ni ya affirmative action, youth fund.
Yeah.
Ni miradi ipi mingine zaidi ambayo mmefaidi kutoka kwa serikali?
Kile kikubwa ambacho Malindi Entry imefaidi kutoka kwa serikali kuu ni mikopo ile ambayo inaelekezwa kwa vijana na kina mama. Ile rasilimali ambazo tuko nazo zote purely zimetokana na mikopo ya national government na hivi majuzi pia tukafanikiwa kutoka kwa county government. Tukianza kwa national government, kuna youth fund.
Yeah, youth fund.
Youth fund wametupa mkopo ambao kwa sasa unafikia milioni 1.2 kwa awamu.
Kwa hivyo youth fund na ipi affirmative action, kuna nyingine ama?
Uwezo Fund.
Okay.
Uwezo Fund ambao ilianzishwa na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, kaomba hiyo pesa. Kwa hivyo Uwezo Fund mkopo wa kwanza wakatupa 400,000. Hiyo pia tukanunua tuktuk, tukawalipa, tukamalizana nao, wakatupa 450,000, tunaendelea kuwalipa kwa wakati huu.
Okay.
Yeah. Kisha tukarudi tena kwa national government tukaomba WEF, Women Enterprise Fund.
Women Enterprise Fund.
Wakatupa 100,000, tukaifanyia table banking, tukawalipa. Sasa hii tunawalipa 200,000 ambao pia tumefanyia table banking. Tukarudi tena kwa national government kupitia hazina zile ambazo zimeenda kwa wawakilishi wa kina mama, women reps, ambao ndio inaitwa Affirmative Action Fund, ambazo ni grants.
Okay.
Mkipewa mnafanyia ule mradi lakini hamregeshi. Kwa hivyo inakuwa ni plus kwa group, tukapata 150,000 ambayo pia tunashukuru imeendelea kutujenga. Na kaunti ya Kilifi pia ilipokuja na hazina Mbegu Fund, tukaendea huo mkopo pia wakatupa 400,000 ambao pia tukawekeza kwa tuktuk. Tumenunua tuktuk ile ya red KTWB 189Z, ile ni kutoka Mbegu Fund. Kwa hivyo kwa ujumla Malindi Entry imejengwa na fedha zile ambazo zimetoka kwa serikali kuu na serikali ya kaunti.
Kwa hiyo ni kupata vyema ni kwamba fedha ziko.
Fedha ziko,
Aha, ni vijana tu wajipange.
vijana wajipange, waendee fedha, wapate fedha. Haina siasa. Yale matakwa mkiyatekeleza, basi kwa hakika ile fedha iko mikononi mwenu.
Kuna vikundi vingi sana vijana wameanzisha na wamama, lakini mwisho wa kuisha wanakufa moyo kwa sababu wanasema kuna ile tunaita bureaucracy ama kuna kuandika makaratasi mengi pindi upate zile.
Mengi. Upate fedha.
Hakuna siri yoyote pale ambayo unatumia ndio upate hizi fedha.
Siri kubwa kabisa ni mpangilio wa kikundi.
Okay.
Mpangilio na nidhamu. Mkiafikia hivyo, ile pesa hamwezi kunyimwa. Sasa kinachofanya vijana kufa moyo ni kwa sababu vijana tumezoea vile vya ubwete ama bure, sana sana kuletewa na waheshimiwa, pengine na wahisani. Lakini vile vya kuendea vyenye utaratibu kidogo vinatupa changamoto. Lakini tunapokuwa na subra, ile fedha tutaipata, tutaweza kujiendeleza, tutafanya mengi katika kujijenga kiuchumi.
Kwa hiyo kwa kijana ambaye anatutizama, kwa faida ya mtazamaji pale, je, mtu akitaka kuelekezwa kwa hizo njia za kufuata ndio aweze kupata hizi fedha, anaweza akawasiliana na Malindi Entry?
Kijana yote ambaye anatazama mahali popote pale anafaa kujua kwamba kama ana uhitaji huo na ana changamoto, basi Malindi Entry tuko tayari. Kwa sababu hivi tunavyosema, kuna makundi ya vijana na kina mama ambao wamekuja kwetu kutafuta ushauri na wamenufaika. Tuko na group kutoka Roka Maweni, inaitwa Roka Lamkani Youth Group. Wao mhusika mkuu ama mwenyekiti aliona kwamba nimeweka kwa mtandao wa kijamii Home ni Kilifi kuzungumzia mafanikio ya Malindi Entry, na akapendezewa, akanitafuta, nikaja nikamweleza kila kitu kinaga ubaga, na aliporudi kwao Roka akashikamana na wenzake, wamenufaika kupata Mbegu Fund, wamenufaika kupata Affirmative Action. Kwa hivyo hata kwa jambo hilo pia tunajivunia. Kwa hivyo kijana tunakukaribisha wakati wowote iwapo unahitaji ushauri katika kuendea hizo fedha. Yeah.
Bwana Chairman, siasa na vikundi.
Naam.
Huku kwetu sasa, huku kwetu Pwani tumeona kwamba siasa zimeingilia sana vikundi vingi, hata vikundi vingi vimeshindwa kwenda mbele. Unalisimamia vipi swala hili la siasa na kikundi cha Malindi Entry?
Asante sana. Hapo kwa siasa, katika chama chetu cha Malindi Entry Development Group, huwa si chama ambayo sana tunapenda kudili na siasa, kwa sababu kila mmoja ana pendekezo lake kwa wale wanasiasa.
Na mtu wake.
Sasa tukianza kupigana kwamba mimi ni wa huyu, mimi ni wa huyu, hapo tutakuwa hakuna kuelewana. Ndio maana tumeegemea sana upande wa mikopo ya kiserikali kuliko kufuata mwanasiasa direct kumwambia tunataka hiki na hiki.
Kuna miradi mikubwa mikubwa, nimesikia kuhusu tuktuk ambayo si moja, tunazungumzia kuhusu tuktuk kadhaa. Kama manufaa mnayopata kama Malindi Entry, ni jambo lipi ambalo mnafanya kuhakikisha kwamba mnarudisha faida fulani kwamba jamii inafaidika mbali na wanachama wenu?
Okay. So hiyo ya giving back to the community, huwa tuko na project ambayo tumeanzisha kama Elimika Pwani.
Elimika Pwani ambayo inaiko vipi na rangi
Hiyo tuna deal na watoto wa shule wale ambao hawajiwezi, familia zao ziko hohehahe, hazijiwezi kabisa. Kwa mfano tulichagua shule kama tatu kwa miaka tofauti tofauti. Kila mwaka tuna identify shule moja ambayo hiyo shule tunaenda tunatambua wanafunzi kama 10 ama 15 hivi, tuwe tutajua kwamba wana mahitaji gani. Kama ni mahitaji ya school fees, tunaangalia pale mahali tunaweza tukashikana nao mkono, tuwasaidie, hata kama ni kitu kidogo, hata kama ni tamu moja, tujue huyu mtoto amesettle. Lakini sana sana tumebase kwa school uniforms. Last time tulikuwa Ganda Primary, last year tulikuwa Ganda Primary, alafu mwaka wa hapo nyuma tulikuwa Kasimbiji Primary.
vizuri sana. Ni kazi nzuri ambayo Malindi Entry mnafanya kwa jamii. Swali la kizushi kidogo. Tuko mwaka 2020, Malindi Entry ilianza 2012 ama mwaka 2012.
Yeah.
Ila kufikia sasa mna wanachama 24. Mbona hamna wanachama kama 500 ama 600?
Okay, ni sawa. Sasa hawa wanachama ingekuwa vile tulikuwa tunaendelea kama Malindi Entry, kama si usumbufu hawa vijana, labda tungekuwa tunaongelea 100 plus wanachama, lakini kwa sababu ya mtu anakuja na interest zake, alafu hizo interest zake labda hazina nafasi kwa chama, unakuta ame withdraw, ametoka, ameenda kwa sababu labda ameona labda ana lengo kwamba apate asilipe, lakini kwa sababu ya ile tightness ya chama, then unakuta mwanachama akimaliza kulipa unakuta ame withdraw.
Ametoka. Kama Mr. Chairman alivyosema kwamba vijana wana usumbufu na mambo ya hela.
Ni kweli.
Hapo hapo kuna watu wengi kule nje wanaogopa kujiunga na vyama kwa sababu ya hayo mambo hayo ya kulipa mikopo.
Ni kweli.
Na sijui Malindi Entry kuhusu kufuatilizia mambo ya mikopo mnafanya vipi? Je, kuna ustaarabu fulani ama mtu anakuja anabebewa mpaka nyumba?
Kwa Malindi Entry, kwa sababu kabla tuanze chama cha Malindi Entry, tulikaa tukaangalia changamoto za vijana ni zipi na tukafanya tathmini sana ya kina. Kwa hivyo tulipokuja na swala la kutoa mikopo, ilibidi tuwe na mfumo tofauti utakaoleta tofauti na vile vyama vingine. Kwa hivyo mbali na kamati kuu ya Malindi Entry, kama mwenyekiti alivyotangulia, kuna kamati ya mikopo.
Kamati ya mikopo ya.
Sasa hii kamati ya mikopo ndio ambayo ilitwikwa jukumu la kuweza kuwa na ustaarabu katika kuendea yale madeni ambayo yamepitwa na wakati.
Tukizingatia kwamba tunaishi maisha ya utandawazi, labda Malindi Entry Group unaweza nikaipata wapi kwa mtu ambaye anataka kufuatilizia shughuli zenu, mambo ya WhatsApp, Instagram, labda kitu kama
Yeah. Sana sana tunatumia ile mitandao ambayo tayari imejengeka, ina watu wengi kama Home ni Kilifi ama Kilifi Youth Bunge, kwa sababu kule kuna vijana wengi. Groups kama hizo ndio sana sana tunazitumia katika utandawazi. Tukija kwa WhatsApp pia kuna Watamu Elimisha Jamii, hiyo wanaitumia kutia motisha vijana ambao wako katika ile platform. Kuna Malindi Town Ward huwa tunatumia, kuna Malindi Bodaboda ya na zingine nyingi ya.
labda hii Malindi Entry kwa mwanachama ni wewe unatoka tu Malindi ama hata watu wa Kilifi na watu wa Mombasa wanaweza kujiunga na Malindi Entry?
Kwanza kabisa tukianza Malindi Entry ilikuwa tumebase hapa kwetu Malindi. Kwa hivyo kigezo cha kwanza lazima uwe mkazi wa Malindi. Hili linaturahisishia katika kufanya follow-ups za hapa na pale kukuhusu wewe mwanachama iwapo kumetokea lolote.
Lakini tukapata baadaye kuna wanachama ambao wako nje ya Malindi lakini wamepata taarifa kuhusu Malindi Entry na wanapenda kuwa wanachama.
Na wanapenda.
Kwa hivyo tukaweka mikakati, mtu kama yule anataka kuwa mwanachama tumnyime? La hasha. Lakini tukatafuta mbinu pia ya kufanya kwamba yule mtu hatakuwa hasara kwetu wala ye mwenyewe pia hatakuwa mzigo. Kwa hivyo ikiwa ni mwanachama wa nje, tunapendekeza sana aelekeze kwetu na mwanachama ambaye yuko Malindi Entry ama yuko ndani ya Malindi Entry. Hivyo tukitaka taarifa kumhusu, basi yule ambaye amemwelekeza kwetu atakuwa mtu wa haraka sana. Mtu yote ambaye anahitaji kujiunga na Malindi Entry, awe mwanaume awe mwanamke, cha kwanza kabisa anafaa kuwa amehitimu miaka 18 ama amefikisha miaka 18 kuendelea. Kwa maana hiyo yuko na kitambulisho cha kitaifa. Alafu kuna fedha za kujiandikisha ama registration fee ambayo ni 500. Pia kuna 200 ambayo ni ya kununua passbook, kitabu kile ambacho ni cha akiba na mikopo. Baada ya kutekeleza hivyo vyote, kile kilichosalia ni mwanachama kuanza kuwekeza. Ukitaka kuwasiliana na Malindi Entry ama msemaji wa Malindi Entry, utatumia nambari ya simu 0723 355 296, na pia unaweza kutumia nambari ambayo ni 0705 705 591.
Na mtazamaji wa Watamu Online TV amekuwa ni chairman wa kundi cha Malindi Entry pamoja na msemaji wao Bwana John na Bwana Patrick. Kumbuka usisahau kusubscribe, kulike na kushare.